Unaenda wapi? Sema.
Tasema.
Sema.
Tasema.
Ehe. Sema.
Haya.
Ehe.
Ni jirani yao nilitumwa.
Jirani yao na nani umetumwa?
Nimetumwa na Mama Mwita.
Mama Mwita. Yeye yuko wapi?
Yupo nyumbani kwake.
Amekutuma kufanyaje? Eh?
Alinituma toka jana.
Eh. Tangu jana ndio.
Huyu binti alivyoua nyoka pale kwao.
Wameua nyoka. Mtaona mengi sana. Ehe.
Ameua nyoka yetu.
Ameua nyoka yenu.
Huyu binti ameua nyoka yetu.
Wewe ni nani? Taja jina lako.
Mariamu Alenjera. Mariamu Alenjera.
Mariamu.
Walenjera.
Walenjera
Wewe.
Tulimtuma nyoka.
Walikutuma
Tulimwagiza nyoka kwanza aje amng'ate mguu wa kushoto ambao tulimtupia kansa.
nyoka. Ehe, alafu mlimtupia kansa.
Mguu wa kushoto.
Ehe.
Ndio.
Kumbe ndo nyinyi.
Sasa
Ehe.
akamua huyo nyoka.
Ehe.
Na alipomfukia sio sehemu sahihi.
Alimfukia sehemu gani? Sema.
Alikuja kumfukia
Wapi? Sema haraka.
njia tunayotumiaga.
Ehe, kwa hiyo hakutakiwa mfukie hapo.
Hakutakiwa mfukia hapa.
Ehe. Kwa hiyo nini kinatokea? Wewe sema haraka sana, sina muda. Kinatokea nini?
Nimemvaa leo asubuhi.
Umemvaa?
Nimemvaa leo asubuhi.
Anasema amemvaa
Alivyoenda kufuata mandazi. Kuna vitu nilimtupia kwenye mandazi aliyokula yeye.
kwenye maandazi.
chai ya asubuhi.
Wanatupa vitu hadi kwenye maandazi. Ha. Kwa hiyo umetuma ufanyaji umuue ufanyaji sema.
Kumuua hatuwezi.
Amuwezi sasa. Ila mmetuma kufanyaje?
Tulimwagiza huyo nyoka amtoe, tulimjia kindoto amtoe.
Ehe.
Mama yake anajifanya na kielele, akamsaidia.
Wewe umeweka nini pale? Na ule mguu ni nani umeweka? Wewe ule mguu wa mguu umetokea wapi?
Yaani siku ile ulivyokuja tu ukatoa siri ukasema.
Ehe. Eh.
Ulivyokuja ukatoa tu siri ukasema tutakuja kama nguruwe.
Mtakuja kama
Tutakuja kama nguruwe na tutanasa, na kweli tulinasa.
ndio nilivyoongea. Mlikuja kama nguruwe. Aliacha mguu pale ni nani? Sema.
Inasikitisha sana.
Inasikitisha. Kwa nini inasikitisha?
Inasikitisha sana.
Kwa nini?
Yule ni kiongozi wetu alio katika mguu.
Ah, kiongozi amekatika mguu. Nikwambia mguu ni wa nani? Kwa katika mguu. Ndio hicho kinachowasikitisha.
Yaani isitoshe tukamtumia na nyoka imng'ate mguu wa kushoto ambako tulimtupia kansa.
Kwa nini mnamwandama huyu binti?
Ile nyoka haikumng'ata.
Kwa nini mnamsumbua? Haya, kingine kilichotokea ni nini?
Ehe.
Ehe, sema.
Si aliiba picha chumbani kwa kakake akaileta kanisani.
Ehe.
Aliiba picha ya kakake chumbani.
Ehe.
Aha.
Ehe.
Anataka mkomboe kakake, anajiona yeye ndo yeye sana.
Ehe.
Alafu kila tukienda usiku anajitia naomba sana.
Ehe. Sasa hamtaki ombi. Hamtaki ombi.
Yaani inauma sana.
Mimi ndo nilimwambia awe anaomba, awe anaamka saa 6 naomba.
Tulishuhudia.
Mlishuhudia. Kumbe nakuja kwenu mlikuwa mnaniona eh? Eh? Vipi? Eh?
Yaani wewe kaka, wewe
Eh, niambie.
ni mtoto mdogo sana lakini unatuzidi maarifa.
Ni mwazini maanisha.
Yaani unatuzidi maarifa sana.
Eh?
Unatuzidi maarifa sana.
Eh. Eh.
Na hata ile siku tulimwachia mama yake aonekane kwa kijana mdogo sana.
Eh. Eh.
Yule kijana alimuona mama yake, lakini hakutambua kwamba ni bibi yake kwa sababu akajawahi mtia machoni pake.
Mhm. Eh.
Alilia sana yule kijana kwa sababu alimuona yule bibi yake.
Ah, okay.
Sasa
Mama yake. Kumbe niliwaambia mama yenu yupo. Kwa hiyo mama yake alikuja.
Alikuja.
Ehe.
Alafu sasa Mungu alivyokuwa ajabu, yani
Hadi nyinyi mnajua kuna Mungu. Yaani kilitokea nini?
Yaani unaomba maombi huku anaenda kufunguliwa mwingine.
Aha. Sema double double.
Double double.
Triple triple. Triple triple. Inatengeneza mifereji kupitia eneo la kama ilivyoamriwa ndivyo alivyoenda, na mwingine kaacha na mguu. Mguu ulikuwa una damu mbichi. Haijawahi kutokea. Ehe, wamefunguliwa na wengine.
Yaani.